To farmers in Narok County that is expected to boost their crop production. Newly posted County Commissioner Reuben Loitaita said food security, reducing food imports and increasing exports are some of the priorities of the Kenya Kwanza administration. Hence, the government will continue supporting farmers to ensure increased production. The County Commissioner warned farmers who had the intention of selling the subsidized fertilizer to other farmers that it was criminal and they would be arrested.
Kazi yetu kama KALRO ni kuhakikisha kwamba tunabuni mbinu mpya ama bora za ukulima na ufugaji. Na leo tuko hapa kuzindua subsidized fertilizer distribution 2024 ambaye Narok County itapata 280,000.
Tungependa kushukuru Ministry of Agriculture and the national government kwa kutuwezesha kupata mbolea kwa bei nafuu. Sio bei nafuu peke yake, lakini inapatikana.
Fertilizer ikikufika hapa, hata huwe ingii kwa store. Inakuja kama magari ya farmers wetu zinasimama tayari kuchukua. Inaonyesha kwamba yenye tunapata hata kama tuko mbele bado haijatutosha.
Kunao wengine labda wakipata wanafanya mambo ya nini, wakipata mbolea badala ya kwenda kutumia mambo ya kilimo kuweka kwa mashamba, wanaanza tena kukua nini, brokers wanaanza kwenda kuuza wale. Tafadhali tujadhari kabisa, hii mbolea ni ya kufa.